Naam, ni matumaini yangu kwamba umekuwa na siku njema mpenzi mtazamaji wa runinga ya Boss. Karibu kwenye habari za Boss mwendo wa saa 1 jioni. Msomaji wako ni Ridhiwani Juma na mwenzangu kwa lugha ya ishara ni Felix Otieno. Naam, na tukianza usalama barabarani ni kwamba msemaji wa serikali Kanali mstaafu Cyrus Oguna amesema mwaka huu zaidi ya watu 4347 wameaga dunia kutokana na visa vya ajali barabarani, ambayo ni idadi ya juu ikilinganishwa na mwaka jana ambapo zaidi ya watu 640 waliweza kuaga dunia. Hata hivyo, idadi ya waendesha bodaboda walioaga dunia kutokana na ajali ni 1634.
Kila siku ajali zinaongezeka.
Katika mkutano huo, Cyrus amesema kwamba ajali barabarani inatokea kila kunako kucha na kupoteza maisha ya wengi wanaotegemewa katika jamii, hasa msimu huu ambapo maisha ya wengi yamepotezwa ikilinganishwa na vifo vya mwaka jana.
4347 hao ni watu wamepoteza uhai. Unapolinganisha na mwaka jana kipindi kama cha sasa, kufikia Disemba ilikuwa ni watu 3707. Kwa hivyo kuna ongezeko ya watu zaidi ya 640 ambao wamepoteza uhai. Hawa ambao wamepotezwa ni watu ambao ndio wenye uwezo wa kutafuta ajira kwa familia.
Aidha, mstaafu Kanali amezidi kusema kwamba katika harakati za kutafuta ajira, vijana wana jukumu la kujikinga dhidi ya ajali hizi kwa kufuata sheria na kanuni za barabarani ili kuepuka ajali na vifo barabarani.
Ni jambo la kutia huzuni mno, lakini tutafute mkate tukizingatia sheria na kanuni za barabara. Ni muhimu sana, manake mkate hiyo itafute leo na itafute kesho na kesho kutwa, na mtoto aweze kwenda shule. Pakubwa mno tumeanza kuzembea kwa kufuata kanuni za barabara. Tumezembea. Manake ajali tunaita ni ajali, lakini kwa kweli zingine zinaweza kuzuliwa. Lakini asilimia 90 ni vitu ambavyo tunaweza kuzuia. Hahitaji polisi kwa barabara. Hii ni kiti ya mtu kibinafsi. Manake polisi kwa kweli anakuwa barabarani hivi kwa sababu ya tabia zetu, lakini hawafai kuwa barabarani manake kila mmoja anajua sheria.
Nikiripotia runinga ya Boss TV, jina langu ni Joy Kaleche.
Na tukiendelea ni kwamba vijana kote nchini wamehimizwa kudumisha amani kabla na baada ya uchaguzi mkuu mwaka ujao, na katu wasikubali kwa vyombo vya kutumiwa na wanasiasa kutafutia uongozi. Kwenye mazungumzo ya kipekee na runinga yetu, mwakilishi wa vijana wa chama cha Democratic Party Bernard Kelvin ametaja kuwa vijana wana mchango mkubwa katika siasa.
Mwakilishi wa vijana wa chama cha Democratic Party Bernard Kevin amewahimiza vijana kutokubali kutumiwa vibaya na wanasiasa, hasa wakati huu tunapoelekea msimu wa uchaguzi.
Leo hii nimejitolea kuzungumza na vijana kijumla, sio tu wa Mombasa lakini Kenya mzima. Ni wataarifu kuwa ni vibaya msimu huu kutumika vibaya na wanasiasa ambao wao wana nia nzuri, wengine nia mbaya. Lakini ni vizuri sisi kama vijana tusitumike vibaya msimu huu. Kumbuka kuna maisha baada ya siasa, kuna maisha baada ya kila jambo.
Bernard amewahamasisha vijana kuepuka siasa zinazoleta mgawanyiko na kupelekea vurugu nchini.
Kwa hivyo ningewashauri na ningewaomba vijana wenzangu tutumie nafasi hii kuwasikiliza viongozi wetu, tusizue vurugu, tutulie, tuepuke zile vitu ambazo zinaweza tuletea uhasama, ghasia na vurugu. Tunajua kuna viongozi ambao watatumia sisi vijana kutupea pesa, vile vile wengine watatumia mbinu yoyote ile ili wavuruge.
Kiongozi huyo pia amesema vyama nchini vina uhuru wa kutosha kumwezesha yeyote kugombea kiti akitakacho bila kubaguliwa, Huku akiendelea kukipigia debe chama cha Democratic Party akidai kuwa yeyote anakaribishwa kuuza sera zake kupitia chama hicho.
Chama cha Democratic Party of Kenya ambacho kinaongozwa na Bwana Justin Muturi ambaye ni spika wetu wa bunge la kitaifa ni chama ambacho kina uhuru. Yule ambaye anataka kuwania kama kijana na chama chetu cha DP umekaribishwa.
Aidha, vijana walioshindwa kupata masomo yao kwa ukamilifu wanahimizwa kurudi vyuoni ili kumaliza na kuhitimu katika mafunzo mbalimbali.
Ningewashauri vijana ambao hawakupata nafasi kwa mara ya pili kurudi shule, waliachia labda darasa la 8, darasa la pili, darasa la 4. Mwingine alibahatika kumaliza darasa la 8 na hakupata nafasi ya kwenda shule ya upili. Kuna ofisi ya Adult Education ambayo iko hapa Changamwe, ambayo mimi kama kijana ninawakilisha. Nawakaribisha muje msome, mmalizie masomo yenu. Hii nafasi bora ambayo mtaitumia kumalizia masomo yenu.
Na tukisalia kwenye masuala ya kisiasa ni kwamba chama cha ODM tawi la Mombasa kimepinga madai kwamba gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho amemteua Abdulswamad Sharif Nassir kama mgombea wa ugavana katika kaunti ya Mombasa kwenye uchaguzi mkuu mwaka ujao. Hii ni baada ya bunge la wananchi kutaka viongozi wote wapitie kwenye mchujo wa chama ili waweze kuchaguliwa na wananchi. Mwanahabari wetu Eric Ocheng na maelezo zaidi.
If you are set to go, you let me know.
Akizungumza katika kikao na wanahabari, Oginga Randiki ambaye ndiye mshauri wa kisiasa wa mashinani wa kinara ODM Raila Amolo Odinga amesema kwamba matamshi yaliyosemwa na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho hayakuwa na nia ya kumuidhinisha Abdulswamad Sharif kama mgombea wa kiti cha ugavana, kinyume na vile vyombo vya habari vilivyotangaza.
Is this any way to choose a candidate in ODM? The answer is that it's not. Secondly, when we listen to Governor Joho's remark, which were actually made in Kiswahili during the launch, and we quote, nawaambia hawa Abdul Samad wanataka ugavana, safari ndiyo hii, mlekeo tumeweka. It is obvious that at no point at all of his address did he endorse or express partisan sentiment or shown his preference for Honorable Abdul Swamad Nassir as reported in the press.
Pia amevitaka vyombo vya habari kuchapisha na kutangaza taarifa kwa usawa na ukamilifu, huku akisema kwamba kuna nia ya kukivuruga chama cha ODM.
Ladies and gentlemen, we are alive to the fact that there exists a consistent pattern, a consistent negative reporting pattern designed to create discontent, division, wrangle, and divide ODM aspirants before they are forced to defect from ODM. This is absolutely and completely unfortunate.
Vile vile amesema kwamba chama cha ODM hakina mgombea yoyote wanaompendelea kugombania kiti chochote nchini.
We wish to reinstate the position of our party leader, His Excellency Raila Amolo Odinga, that he himself and the ODM party have no preferred candidate for gubernatorial seat in Mombasa or any other seat in Mombasa.
Naye Pius Makani ambaye ni karani wa bunge la wananchi kaunti ya Mombasa amemtaka Gavana Joho kuwa makini wakati anapozungumza katika mikutano ya chama.
Nilikuwa naomba Mheshimiwa Governor Joho awe na utaratibu wakati amehudhuria mikutano yake na wale wafuasi wa ODM ambao tunajumuika katika ule mkutano wake, awe na utaratibu katika mazungumzo yake na matamshi yake, kwa sababu sisi kama wananchi wa kawaida huwa tuko makini sana kwa neno lolote ambalo linatoka kwa kiongozi.
Pia ametaka viongozi wa chama cha ODM kuwapatia fursa wananchi kuchagua viongozi katika mchujo wa chama.
Sasa ombi langu ni kwamba Mheshimiwa Party Leader wa chama cha ODM Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga na deputy wake Governor Joho kwamba mambo ya ODM katika Mombasa County watuachie sisi wafuasi wa ODM tufanye uamuzi. Tukishafanya uamuzi sasa, hao ndio watafuata ule uamuzi wa sisi wanachama wa ODM katika Mombasa County.
Nikiripotia runinga ya Boss kutoka kaunti ya Mombasa, langu jina ni Ochieng Eric.
Naam, na moja kwa moja tuelekee katika bunge la kitaifa ambapo bunge la kitaifa limeahirisha vikao vyake hadi Januari tarehe 25 mwaka ujao. Hii ni baada ya kupitisha mswada wa kurekebisha sheria kuhusu vyama vya kisiasa ambavyo vinaruhusu vyama tanzu kuunda muungano watakaotumia katika uchaguzi mkuu mwakani. Wabunge 113 wameunga mkono mabadiliko na huku wengine 68 wakiupinga mbele ya naibu spika wa bunge la kitaifa Moses Cheboi. Cheboi pia ameamuru kamati ya haki na sheria kuandaa ripoti yake kabla bunge hilo kurejelea vikao mwakani.
Put on your mask, Honorable Alice Wahome, and you have the floor.
Maneno.
Put on your mask, please.
Yes, thank you, Mr. Speaker.
Thank you. Proceed. Yeah, with your mask on. Thank you.
Thank you, Mr. Speaker. At the outset, I rise to oppose this bill on basis of one, its timing. This bill is completely untimely and it is intended to disrupt smooth nominations, particularly in some of the proposals that it is coming up with.
When there was a case, the political parties coalition forum went to court when we were seeking funding for political parties in a coalition. And the courts did rule in 2016, and the matter was upheld in the Court of Appeal that the law does not define a political party. And it is the responsibility of Parliament to define a political party and not the courts.
I want to urge members that this is how Parliament conducts its business, Mr. Speaker. There must be a bill, there must be a debate, there must be a voting, and it will be decided in one way or the other, Mr. Speaker. Mr. Speaker, secondly, coalitions are here to live with us, Mr. Speaker, for the longest time possible, Mr. Speaker. Mr. Speaker, since the advent of multi-party politics, Mr. Speaker, coalitions have been in existence. And this is a bill that is going to make coalitions work better. This is a bill that is going to make our politics have better hygiene, Mr. Speaker, than it was, Mr. Speaker. You could hear people raising issues of previous coalitions, Mr. Speaker.
Mr. Speaker, yesterday I did rise in my place and request that this House admits a report to this House procedurally following the provisions of Article 118 of the Constitution that requires us to have public participation. Mr. Speaker, from the chair yesterday, you said public participation cannot be seen to be a cosmetic affair. Mr. Speaker, yesterday evening, the Committee on Justice and Legal Affairs met, Mr. Speaker. And this is a house of records.
Now, what the, yeah.
Mr. Speaker, if we went, Mr. Speaker, allow me to make my point.
No. I'm not going to allow you, if you are
Mr. Speaker, there is no consideration of memos that came in yesterday, and we cannot say that we have done conclusive public participation.
going to progress. In the meantime, we are going to get the We are going to get the meeting records for the Committee on Justice yesterday. And secondly, I am going to make a ruling later, if need be, on Murugara's request and guidance. So let's progress. The two things will be handled. Proceed, Honorable.
Naam, tukiendelea ni kwamba wasafiri kutoka mjini Mombasa kuelekea Changamwe hapo awali wamekwama kwa barabara kwa zaidi ya saa 8 baada ya lori kupinduka upande mmoja wa barabara lililoko kwenye daraja la Makupa eneo la Kibarani na kusababisha msongamano wa magari. Mwanahabari wetu Chacha Joseph amezuru eneo la tukio na hii hapa taarifa yake kwa kina.
Ikatereza hivi ikaanguka kwa reli, ikaweka jamu kutoka kule feri venye mnaona magari ndio yanaingia Mombasa. Watu wa Nairobi kule Miritini kulikuwa na jam, hakuna venye walikuwa naweza kufika, wakashukishwa huko.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika barabara kuu ya Nairobi Mombasa baada ya ajali iliyotokea mwendo wa saa 10 asubuhi katika eneo la Kibarani na kusababisha msongamano mkubwa wa magari kwenye barabara hii.
Mimi kwa majina naitwa Michael Anyamba na natoka Likoni na ninafanya kazi kibarua Changamwe. Niliweza kutoka maeneo ya saa 1 asubuhi kufika maeneo ya Kibarani hapa ambapo barabara inatengenezwa mpya ya flyover, na kuna barabara ambayo inatumika ni moja na kuna ya pili ambayo ni ya reli, na kuna gari ambayo ilikuwa ya maeneo ya usiku iliweza ku lose control ikatoka kwa barabara ya juu, sababu barabara ni ndogo, na ikaweza kuanguka upande wa reli huku,
Msongamano huo umewafanya wasafiri kukwama kwenye barabara hii kwa muda wa takriban masaa zaidi ya 4 na kuwalazimu kuabiri bodaboda ili ziwapenyeze kwenye msongamano huo na wengine kulazimika kutembea kwa mguu. Kulingana na wasafiri, msongamano huu umeathiri sana ratiba ya shughuli zao kama wanavyoelezea.
Mimi naitwa David Muruda, mimi ni driver wa Uber. Hii jam mazee leo imetuonyesha maneno bana. Tumekaa hapa zaidi ya kama masaa 5 hivi. Abiria yangu hata nafikiri pia amechelewa mahali yaenda. Nimempeleka airport, ndege imeenda. So imebidi nimrudishe tu. Nafikiri imekuwa hasara kwa kila mmoja.
na imeleta jam kubwa sana mpaka imebidi watu waweze kutoka kwa miguu kutoka maeneo ya barabara kuja kuingia Mombasa na barabara kutoka Mombasa kuondoka kuelekea Nairobi, na imeleta shida zaidi, na tungeomba serikali iweze kutusaidia. Kwa sasa hivi saa 5 hivi hakuna chochote ambacho kimeweza kufanyika, na mpaka sasa hivi gari hiyo bado imeleta jam kubwa sana. Tungeomba serikali iweze kusaidia, sababu bado hii jam bado ni kubwa, watu bado wanatatizika.
Aidha, baadhi yao wameiomba serikali kuharakisha shughuli za ujenzi zinazoendelea kwenye barabara hii ili kuwaepusha na visa vya misongamano ya mara kwa mara.
Gari hiyo bado imeleta jam kubwa sana, tungeomba serikali iweze kusaidia, sababu bado hii jam bado ni kubwa, watu bado wanatatizika.
Sasa hii serikali ya Mombasa, serikali ya Joho, kama iwezi maliza kutengeneza hii barabara ama hiyo bridge ya World Bank, waambie watu wa Mombasa.
Chacha Joseph, Runinga ya Boss, Mombasa.
Na tukisalia kwenye masuala ya kisiasa ni kwamba chama cha UDA kimesema kwamba kitaandaa mchujo wa chama kwa haki na usawa kama njia ya kuonyesha demokrasia. Akiongea katika eneo bunge la Garissa mjini, naibu wa rais William Ruto amesema chama chake kitaangazia dhulma ya kihistoria pamoja na kuimarisha uchumi.
Mimi nauliza hawa ndugu zetu, kila mmoja wetu hapa ako na haki ya kuuliza kiti chochote, na wenye kuamua ni nyinyi wananchi. Nyinyi ndio mtatuamulia nani atapatiwa kiti ya MCA na kiti ya mbunge na kiti ya seneta na kiti ya gavana. Nyinyi ndio kusema, nyinyi ndio kuamua. Tunaelewana? Na watangazia katika chama ya UDA hakuna direct nomination anapatiwa mtu yeyote. Kila mmoja wetu ataenda kutafuta umaarufu na kura kwa wananchi. Nyinyi ndio mtaamua nani atakuwa candidate wa UDA kwa viti zote. Nyinyi mko tayari kuamua?
Watu wa Garissa, mko tayari kuamua? Mko tayari kuamua? So Mama Anna, mimi nataka nikuambie, kama kuna wanaume wanashindana na wewe, usijali. Hawa wanaume watapambana na wewe kwa nomination. Na wanaume mimi nawauliza, pambana na huyu mama. Mama akiwashinda mumusupport, mkimshinda mama atawasupport. Kila mtu atafute kiti. Sijui kama tunaelewana watu wa Garissa.
Sisi tunajua yule kiongozi mmoja ambaye alitufanyia kazi kama sisi ni wakazi wa North Eastern, hasa Garissa County, ni wewe. Naibu Rais, wewe ni Mkristo lakini hupakui dini. Ulitufanyia vitu mingi, ulitujengea msikiti, madarasa, hiyo tunashukuru and God will bless you for that. As the people of Garissa, we will not take it for granted. Wakazi wa Garissa, wacha niwaulize kitu moja. Vile rais amekuja Garissa akiwa anatafuta kura, alisema 10 yangu 10 ya Ruto. Ahadi ya deni ni kulipa.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi kama Wasomali wa hapa North Eastern, sisi tumedhulumiwa. Walitumia BBI kudhulumu sisi. Walijaribu kukata pesa ya resource ya Mandera, Wajir, Garissa, Tana River mpaka Isiolo mpaka Turkana. Wakasema sisi hatustahili kupewa pesa mingi. Wakagawa viti ya constituency 70. Sisi wakatunyima, lakini tulisema reggae will stop. Raila akasema nobody can stop reggae. Reggae ilisimama haikusimama? Reggae ilisimama haikusimama?
Na moja kwa moja tuelekee viwanjani ambapo uongozi wa mpira humu nchini umefikia hatua ama umefikia wakati ambapo unahitaji watu wenye maarifa, haswa wachezaji wa kitambo kama vile kina Samuel Eto'o katika uongozi kule Kameruni. Haya ni kwa mujibu wa wachezaji mashuhuri humu nchini na kama anavyoripoti mwanahabari wetu wa michezo Collins Zewedi.
Akisema uongozi bora unahitajika katika masuala ya soka humu nchini.
Talent iko na ni sisi tu tuanze kupush kwa sababu tuna federation yetu haswa hapa Kenya watilii manani kwenda kuangalia wachezaji huko mashinani. Tunataka sasa federation ile ambayo itakuja, wale tutawasupport wakuje, kwa sababu tunataka watu wale wanataka wakuze mpira vizuri hapa Kenya, kwa sababu tunataka kuwa kama West Africans. Tunataka tukuwe na wachezaji wengi kama sisi vile tulivyocheza. Tunataka wakuje huku ndani na wachague wachezaji wazuri kutoka huku mashinani. Lakini sasa mimi nawahakikishia kwamba tutatafuta ule ataweza saidia mpira ya Kenya. Hatutaki wale wazee warudi, wale waliharibu mpira Kenya zamani warudi kwa hii kiti. Kwa hivyo tutatafuta mtu ule atasaidia hii mpira na sisi wenyewe tutamguide, tumuoneshe vile ambavyo ata run hii federation. Tuna run football kwa sababu hatutaki kwa football, hatutaki corruption na hatutaki wachezaji wawekwe ni kama si haki yao kukua kwa national team ama si haki yao kukua kwa club level. Tunataka wachezaji wakuwe respected na wapatiwe nini yao, nafasi yao, wafanye vile wanaweza. Mtu asikuje kudictate wachezaji, asikuje kufanya ni kama wachezaji ni wakasi wake. Watu wa respect wachezaji kwa sababu ng'ambo tunajua ni wachezaji kwanza, alafu wanakuja hao wengine makocha nini after wachezaji. Kwa hivyo tupatie wachezaji kipaumbele. Asante sana. Thank you.
Kwa majina anaitwa Juma Mwangolo, mkazi wa hapa Changamwe. Kwa masuala ya mpira au masuala ya mpira, anatakana kiongozi apewe yule ambaye ashaicheza mpira, kwa sababu yeye ndo anajua changamoto zote za kuhusu masuala ya mpira. Kwa hivyo mimi naona maoni yangu ipewe mtu ambaye ashacheza mpira. Na masuala ya siasa pia, hawa viongozi wetu kuna vile ambavyo wanabana kuhusu masuala ya corruption iko katika masuala ya mpira, ndio maana unaona masuala ya mpira hayaendelei. Kwa hivyo ikipata kiongozi ambaye ashaye kucheza, ndo atakuwa anapambana na zile changamoto zote ambazo ziko katika soka hapa nchini Kenya.